Why I stopped playing this game.
Hello, mambo vipi? Karibu sana Samalentv, na leo hii tuko hapa kuelekezana mengi kuihusu Hamster Kombat. Hamster Kombat wengi wetu tumekuwa tukijaribu kukusanya baadhi ya zile coins kule au zile tokens, huku tukiwa tunasubiria kwamba itakuwa launched kama airdrop. Sasa kwa nini nimeacha kucheza hii Hamster Kombat? Red flag namba 1 ambayo nimeiona, ukiingia kwenye page yao kwenye roadmap utaona kuna baadhi ya vitu walikuwa wameelekeza pale, ambacho kulikuwa kuna kitu kinaitwa TGE na airdrop distribution ambayo ilikuwa itaachiwa tarehe 1 mwezi wa 8 au August. Sasa ukijaribu kuangalia mwezi wa 8 ndo huu unaelekea mwishoni, lakini hakuna kilicholetwa chochote, hakuna airdrop wala hakuna kitu kingine chochote ambacho wame announce kwamba kitakuwepo. So hiyo ni moja ya red flag ambazo nimeanza kuziona kwenye Hamster Kombat. Hiyo kukiingia kwenye page kwa sasa hivi utaona sio tena August, wameandika upcoming. So ni kitu ambacho hakitarajiwi au hatukukitegemea, kwa sababu tulitegemea kwamba itakuwa listed kabla ya Dog, lakini ukiangalia kwa sasa hivi hakuna TGE wala hakuna airdrop yoyote kama walivyokuwa wamesema kwenye Julai 2024. Sasa ukiangalia sasa hivi wameongeza hiyo upcoming, kitu ambacho hakikuwepo kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni August, lakini sasa hivi wameongeza upcoming, wameleta baadhi ya vitu vingi zikiwemo zile games ambazo ukiangalia zinatengeneza profit kwao, lakini kwa watu hazitengenezi profit, na ukiangalia ina wachezaji zaidi ya milioni 300 kwa sasa hivi. So moja kwa moja ni kitu ambacho hatujakielewa kwenye Hamster Kombat. Lakini pia kwa sasa hivi tunaweza pia kuona kwenye red flag nyingine ni kwenye hizi asilimia za airdrop. Airdrop initial ilikuwa ni 1% ya all tokens, kitu ambacho kwa sasa hivi kwenye watu asilimia 300 za milioni 300 za watu itakuwa ni senti za kutosha, zitakuwa ni visenti senti, havitakuwa ni token ya maana. Lakini pia ukiangalia kuna hichi kitu kinaitwa mini game. Mini game ni kitu ambacho kwa sasa hivi hatujakielewa pia, kwa sababu hatujui unacheza ili upate nini, hatujui zile key ni za kazi gani au zinasaidia nini, kama unavyoona hapa hizi mini game za namna hii. So ukiangalia zimeongezwa, lakini pia playground imeongezwa games za kutosha, lakini ukiangalia unakuwa forced kudownload zile application zao ili utafute zile keys, lakini hatujui zinaenda kufanya nini hizo key. Lakini pia ukiangalia kama nilivyokuonyesha kwenye hizi mini games zinakuwa ni boring kweli kweli, kwa sababu unaanza kushughulisha akili yako kuanza kutafuta jinsi ya kukitoa hicho kifunguo. So ukiangalia ni baadhi ya vitu ambavyo hadi sasa hivi hatujawaelewa hawa Hamster Kombat. So ni vitu ambavyo ni red flag kwa platform hii, lakini pia ni sababu ambazo zinaweza zikatupelekea kuacha kutengeneza hizi tokens kwenye hii Hamster Kombat. So moja kwa moja kama unavyoona ina vitu vingi na vitu vinaongezwa siku baada ya siku, lakini hatujajua bado hatima ya coin hii kwamba itakuwa vipi. So ni moja ya vitu ambavyo vinatuweka kwenye mashaka, lakini pia vinatusababisha sisi kama wawekezaji au watu ambao tupo kwenye hii Hamster tuweze kuanza kujiuliza maswali mengi kwamba inakuwa vipi au tutafanya vipi. So moja kwa moja hadi sasa hivi bado hatujajua hatima ya platform hii au hii mini game ya Telegram. So moja kwa moja tuendelee kusubiri, lakini pia kama tutaweza kuendelea kusubiri kuendelea kutengeneza hizi tokens, kwa sababu haupotezi muda, lakini if you can tunaweza tukaendelea tujue kwamba watazitoa lini au wataachia lini airdrop kama walivyofanya Dog. Asante kwa kuitazama video hii, lakini pia nimependa tu tujushane mengi ambayo yamehusiana na coin hii au token hii au airdrop ambayo bado haijaachiliwa hii Hamster Kombat. Tufahamishane kwenye comment hapo chini kwamba una mawazo gani juu ya token hii. Je, inaweza ikawa listed ama ni utapeli kama utapeli mwingine? Je, Unawaza vipi? Tuachiane comment hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, comment, lakini pia usisahau kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili sote tuweze kujulishana mengi yenye faida kama haya. Asante kwa kuitazama video hii. Hii ni Samalentv.